Tuanzie basi na uchaguzi wa FIFA. Mswisi Gianni Infantino amechaguliwa kuwa rais mpya wa shirikisho la soka duniani FIFA kumrithi Sepp Blatter aliyejiuzuru mwaka jana na kufungiwa kutojihusisha na masuala ya soka kwa miaka 6. Infantino ambaye pia ni katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA amembwaga mpinzani wake wa karibu Sheikh Salman bin Abraham Al Khalifa kwenye duru ya pili ya uchaguzi huo baada ya mara ya kwanza kutopatikana mshindi. Kwenye raundi ya pili ya uchaguzi huo Gianni Infantino alipata kura 115 na kumshinda Sheikh Salman aliyepata kura 88, hivyo kuwa rais mpya wa FIFA kwa ushindi huo wa zaidi ya asilimia 50. Katika awamu ya kwanza pia Gianni Infantino aliongoza kwa kupata kura 88 huku Sheikh Salman akipata kura 85, Prince Ali bin Al Hussein wa Jordan akipata kura 27, huku Jerome Champagne kura 7, hali iliyolazimu uchaguzi huo kwenda katika duru ya pili kutokana na wagombea wote kupata chini ya asilimia 50 ya kura zote. Mapema wagombea hao walipokuwa wakijieleza mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu wa FIFA, mgombea kutoka nchini Afrika Kusini Tokyo Sexwale yeye alitangaza kujitoa kwenye uchaguzi huo. Gianni Infantino anakuwa Mswisi wa pili kuiongoza FIFA baada ya Sepp Blatter.